Thank you for finding time. Mheshimiwa Oluoch will guide us through this session, as well as his counterpart from Makadara, Honorable George Aladwa. Karibu.
Thank you very much, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, the High Representative for Infrastructure, Her Excellency Mama Ida Odinga, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka and Wiper Party Leader, Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi, Senator Wetangula, all senators present. I mustn't forget the representative of the Speaker, the Deputy Speaker of the National Assembly, Mr. Cheboi. My job here is very simple, is to recognize everybody who is here from the political class and to invite my chairman, Honorable Aladwa, then to give two or three people the opportunity to speak. So if I call your name, we will simply stand where we are. If I forget you, please remind me. First of all, I'd like to recognize in our midst, before I go, CS Amina Mohamed, Cabinet Secretary. Thank you very much for coming. Mheshimiwa Yusuf, tafadhali just stand and wave from where you are, the Member of Parliament for Kamukunji. I know he will get an opportunity to speak. The Member of Parliament for Gem, Elisha Odhiambo, just stand and wave. The women representative for Vihiga County, Beatrice Adagala. The member for Kasipul, Honorable George Ong'ondo Were. Specially elected Member of Parliament, Godfrey Osotsi, where you are, just stand and wave. Honorable Simba Arati, Member of Parliament for Dagoretti. The Member of Parliament for Ruaraka, TJ Kajwang, AKA CJ. My chairman for Nairobi County, Chairman George Aladwa. The Member of Parliament for Alego Usonga, Sam Atandi. The Member of Parliament for Awendo Constituency, Walter Owino. The Member of Parliament for Kitui, Honorable Rachael Nyamai, I believe Kitui Rural. The Member of Parliament for Bondo Constituency, Gideon Ochanda. The Member of Parliament for Ndhiwa Constituency, Honorable Martin Owino, and he reminded me to add Ward Chief. The Member of Parliament for Seme, Dr. James Nyikal. The tallest man in Parliament, the MP for Karachuonyo, Adipo Okuome. Thank you. The women representative for Busia County, Honorable Florence Mutua. She left. Thank you very much. The Honorable Chachu Ganya, I believe from Borabu constituency. Thank you very much. The member for Embakasi East, Babu Owino. Thank you. The member for Westlands constituency, Tim Wanyonyi. The member for Rangwe constituency, Dr. Lilian Gogo. The women representative for Homa Bay County, Honorable Gladys Wanga. The member for Likoni constituency, Honorable Mishi Mboko. The member of parliament for Suba North, Millie Odhiambo, AKA Gesa Gesa. The member of parliament for Saboti and also an alumni of Starehe, Honorable Caleb Amisi. The Honorable Eve Obara, Doctor, for Kabondo Kasipul, and also the host. She's also the host member of parliament for Ken Okoth's mom and will be hosting us on Saturday. Honorable Fatima Ibrahim of EALA, if you're here. Fatima Ibrahim from EALA, she must have left. Honorable Fatima Gedi from Wajir, thank you very much. Honorable Raphael Wanjala from Budalangi. In the midst of all this, allow me to recognize the Secretary General of ODM, Edwin Sifuna. I know he will be recognized by the Member of Parliament for Sabatia, Honorable Agoi. Thank you very much. The Member of Parliament for Embakasi Central, Honorable Mejja Ndong. The Member of Parliament for Kimilili, Honorable Chris Wamalwa, also Deputy Minority Whip in Parliament. The Honorable Cheptut for Ainamoi, forgive me if I don't get it correctly, Cheptut, Ainamoi. The Member of Parliament for Embakasi South, Honorable Mawathe. Allow me in the midst of this to recognize all the staff of Parliament together with the Clerk of the National Assembly, who I believe is here, Michael Shialai, together with all the staff of Parliament and all the good work that you have done. Let's give them a big round of applause for putting up this. Allow me to recognize Ms. Rose Odinga, wherever you are. Please wave, Ms. Rose Odinga. The Honorable Member for Dagoretti South, I couldn't forget this, John Kiarie. The Member of Parliament for Langata, sorry, I couldn't forget this. Well done, Korir. I would like to invite the Senator for Nairobi. Please come and help me to recognize the senators present. And as he comes, Honorable Johnson Sakaja, let us give him a clap. As he comes, allow me to also recognize the Governor of Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. And I am your Mathare Member of Parliament, Anthony Oluoch. I couldn't forget Mheshimiwa Ngirici from Kirinyaga. Kindly wave, sorry about that. Mheshimiwa Musimba, wherever you are, kindly wave. If I have forgotten you, please stand wherever you are. Mheshimiwa Jaguar from Starehe constituency. Thank you, and I am Mathare Member of Parliament, Anthony Oluoch. I will invite Sakaja. Captain Ruida, Honorable, thank you very much. We recognize you. So Senator Sakaja, please recognize the senators, and then you will invite Chairman Aladwa to invite a few people to speak. Thank you, asanteni sana.
Asante. Thank you very much. Monica, my sister, mom, and the entire family of my brother Ken Okoth, Right Honorable Raila Amolo Odinga, Baba, Jakom, Agwambo, Enigma, Handshake, Engineer, Raila Odinga, our mom, mama yetu Ida Odinga, former Vice President Musalia Mudavadi, pamoja na Kalonzo Musyoka, Party Leader Ford Kenya, my distinguished uncle Weta, Na ndugu yangu Governor wa Nairobi, allow me to associate myself with the protocol already established for all the other leaders who we have here today. Before I make a few remarks about my brother, Ken Okoth, allow me, I've been asked to recognize senators, and I will start with the leader of majority in the Senate, Senator Kipchumba Murkomen, ambaye ako na sisi. I think because of protocol, I can allow 1 minute for the leader of majority kindly, because he was a friend to Ken, to just come and say something on behalf of the Senate. We also have Senator Naomi Shiyonga from Kakamega, nominated. We have Senator Professor Sam Ongeri. We have Senator Susan Kihika from Nakuru. And we have Senator Abshiro Halake. Leader, as you do that, please also recognize the former senators because you are with them in the last Senate.
We have also Senator Dr. Musuruve, she's here. And we have former senators here. I can see Senator Elizabeth Ongoro. Yeah. Who is the other former senator who might be here? I think it's only Elizabeth that I've seen who is here. Who else? Oh, yeah. Senator Host, Senator Moses Kajwang. That is the senator of our friend's mom. And then Senator Kwamboka. Yeah. Senator Kwamboka is the deputy minority whip. The family of our brother Ken Okoth, Monica, your mom, your brothers, the brothers of our beloved brother, Right Honorable Raila Amolo Odinga, former Prime Minister, His Excellency Kalonzo Musyoka, former Vice President, His Excellency Musalia Mudavadi, former Vice President, our brother, Ford Kenya leader and Senator of Bungoma, Senator Wetangula, His Excellency Governor Mike Sonko, the Governor of Nairobi, and all other protocols observed. I am here today because of the testimony of who Ken Okoth was. Ken has been eulogized by many as a man who turned the lives of people from a humble background, people who came from areas that were not expected to be raised to the levels they were. And Ken became an inspiration, not just to citizens of Kibra, but to leaders in parliament. Ken was my friend. And Ken was my friend because Ken did not know boundaries. Ken was a friend of everybody in parliament. Sometimes even Ken was mistaken not to be loyal enough to his party because of his desire to cross borders. What in parliament we say, he had friendships across the aisle. Ken was an embodiment of the true spirit of nationhood. And I really want to say here that for all of us who are young members of parliament, Ken is my age mate. The difference of age between me and Ken is only 1 year. He's 1 year older than me. But Ken was an inspiration to all of us who are young leaders. Senator Sakaja was the chair of young parliamentarians, and he will be speaking, will tell you that even as we sat down, of all leaders who are elected as under 35, at that point in time, that is in 2013, I see Neto here and many others, Ocheng, who is not here, and many others. And I want to say that to his wife and to his family, your husband did a fantastic job. I visited both of you when you were in France early last year, and I was so amazed. You know, if you tell someone you are ailing from cancer, many people would die so early because of stress. But Ken carried this very dreaded disease with courage, with a belief and faith. And I think it's because Ken had faith in God and believed that there is a better world ahead of us. For many people who may never know, Ken went to schools that many of us envy to go, abroad, locally. He had the best education. He was intelligent.
He was very good in arguments. And Ken, when you just met him, you wanted to spend time with him on any issue. Ken would make marijuana look like it is milk in the manner in which he would sell to us the medicinal value of marijuana. And in parliament, we would used to make fun of that. We just say, Ken ya ule wa marijuana. And I think Ken was, it is because of that intelligence, the fact that he had done research in so many areas. And I think I want to say, Mom, yeah, Ken, the wife, I think you embody greatness, because if you brought up such a great man, it means that you embody greatness, and we salute you and we honor you. And I believe in the remaining of your children, in the same tree where Ken came from, there are also better fruits that can serve this country, not just Kibra, but this nation. Asanteni sana na Mungu awafariji. Thank you very much. Oh no, sorry, I almost forgot. Honorable Rose Nyamunga is also a senator we did not recognize. And lastly, the Speaker has just sent me a message before I stood here. The Speaker of the Senate, Ken Lusaka, was with me when we visited Ken Okoth in France. And he says, I pass his condolences to you. He had to go to the House to be able to commence proceedings this afternoon. And I want to say on behalf of the Senate and on behalf of the Speaker, we want to say our condolences. And thank you very much. And may God bless you.
Asante sana, Leader of Majority. I've been told just to order the protocol better. I'll invite the ODM chairman of Nairobi, Aladwa, to call a few members of parliament from the National Assembly to speak, and then I shall come later to speak. Asanteni sana.
Asante Senator wa Nairobi Sakaja. Nataka kuchukua nafasi hii kusalimu watu wote ambao wamekuja katika hafla hii ya Mheshimiwa Okoth. Hamjambo wote. Wacha nione salamu za Okoth, Mheshimiwa Okoth. Asante sana. Yangu itakuwa majukumu kidogo kuita watu fulani, na kwa niaba ya chama chetu ambao ni chama kubwa katika kaunti ya Nairobi, chama kubwa katika Afrika, chama kubwa katika ulimwengu, chama kinaongozwa na kinara wetu Engineer Raila Amolo Odinga, chama ambacho kilikuwa chama cha Mheshimiwa Ken hapa Kibra, chama inaheshimiwa hata na serikali, chama cha ODM. Nataka kutoa pole zangu na rambirambi zangu kwa wakaaji wote wa Kibra, kwa sababu kiongozi ambaye amelala leo alikuwa mbunge wa Kibra katika tiketi ya chama cha ODM. Kwa hivyo pole zangu ziende kwa familia, pole zangu ziende kwa watu wa Kibra, pole zangu ziende kwa watu wa Nairobi. Tumempoteza shujaa ambaye wakati tulikuwa tunakimbizana katika siasa za Nairobi alichangia, alikuwa pamoja nasi na alikuwa mtu ambaye pia ameheshimu chama. Kwa hivyo tuko hapa kama chama na hatuwezi ogopa kusema chama chetu kwa sababu ndio chama yetu. Jambo la pili, nataka kumshukuru kinara wetu Raila Amolo Odinga kwa kuwezesha Ken kuwa mjumbe wa Kibra kuwakilisha mara ya pili, kwa sababu wengine walikuwa wanafikiria Mheshimiwa Raila yuko na Ken. Hizo ni porojo na propaganda. Mimi ni mwenyekiti wa chama na najua uhusiano ambao umekuwako bora kati ya Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Ken. Ni yeye alimputunikia taji aongoze watu wa Kibra, na hiyo ndio ukweli wa maneno. Kwa hivyo shetani ashindwe. Jambo la pili, hapa katika kaunti ya Nairobi tuko na wajumbe 8 wa chama cha ODM, tukiwa na Women Rep Mheshimiwa Babu Embakasi East, Mheshimiwa Tim Wanyonyi Westlands, Mheshimiwa Arati Dagoretti, Mheshimiwa Kajwang' Ruaraka, Mheshimiwa Ken ambaye amelala hapa Kibra, mimi nikiwakilisha Makadara. Kwa hivyo ukiangalia katika wingi wa wabunge Nairobi tuna wabunge 8, tumepoteza mmoja ambaye amelala mbele yetu. Kwa hivyo tumehuzunika Sana kwa hii mambo ya Mheshimiwa Okoth Ken. Na yeye naweza sema katika records zetu za county ameparticipate na ninamsalute anapoenda kupumzika. I salute Mheshimiwa Ken kwa chama cha ODM. Nikimalizia kupeana rambirambi zangu, nataka kusema kwa wakaaji wa Kibra, ningeomba tuwe na subira, tupatie familia nafasi ya kuomboleza, taifa nafasi ya kuomboleza. Hatutaki kampeni kwa sasa, tungoje Ken azikwe ndio tuanze hiyo mambo mengine. Kwa hivyo kama mwenyekiti natoa warning kwa wale wana kampeni mapema, nitawadisqualify kwa sababu ya kutokuheshimu chama. Nafasi hii kuna leadership ya chama yetu hapa Kibra, wale viongozi wa chama wa Kibra kutoka mashinani ward zote za Kibra wasimame, wa chama cha ODM wasimame, viongozi wa chama wale popote mko msimame. Nawaona wako hapo, just wave, wekeni mikono. Hao ni viongozi wote. Mheshimiwa Gore nimekuona. Hao ni waheshimiwa wote, kaeni chini. Okay. Pia vile vile nataka kutambua chairman wa chama Kibra, ndakupa dakika moja Jekonia, useme, utoe rambirambi kwa niaba ya watu wa Kibra kwa haraka sana, dakika moja.
Kwa party leader yangu Engineer Daktari Raila Amolo Odinga, mama wetu wa taifa Ida Odinga, party leader wa ANC Musalia Mudavadi, party leader ya Wiper Kalonzo Musyoka, masenators, MPs, MCAs, amjambo. Amjambo tena. Siwezi sema mingi juu ya Ken Okoth, juu watu wengi sana wamenena juu ya Ken Okoth. Mimi ningeomba tu wakaji wa Kibra constituency where you are, naomba msimame dakika moja tu tupatie Ken Okoth heshima ya mwisho. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Kaeni sasa. Asanteni sana. Asante sana. Kuna kamati tulikuwa nayo kwa mpangilio ya Ken Okoth ambayo tulitengeneza Kibra. Nyinyi naye pia pale muko, hebu mkono tu peke yake hivi. Asante sana. All chairmen of 17 constituency within Nairobi constituency county. Pia nimerudisha asante kwa wale watu wamefika hapa siku ya leo kunisaidia kusindikiza MP wangu. Naona jirani yangu Tom Onyango. Thank you where you are. Asanteni sana wenzangu.
Asanti MCAs wote wa kaunti ya Nairobi, msimame tu recognize. Naona Mheshimiwa Buya, Mheshimiwa, ndio hao ma MCAs wetu, tuwapigie makofi ma MCAs wetu wa kaunti ya Nairobi. Kwa nafasi hii nitamwita mwenyekiti wetu wa ma MPs wote wa Nairobi, Mheshimiwa Yusuf kwa dakika 2. Mheshimiwa Yusuf.
Yeah, because I see. It's not very stable. Hamjambo. Assalamu alaikum. Let me acknowledge and salute the right Prime Minister Raila Odinga and Mama Ida Odinga, the other dignitaries, my friends, Honorable Kalonzo Musyoka, Honorable Moses Mudavadi, Honorable Wetangula, the governor of my great county of Nairobi, Mike Sonko, my fellow parliamentarians. I would be speaking First as a friend, as well as on behalf of other parliamentarians, as the chairman of the Nairobi Caucus. Nataka kukupa pole mama, pole sana, umempoteza kiongozi shupavu na rafiki yetu. The brothers and sisters, my condolences to you. My dearest Monica, I want to say you have lost not only a partner, but a special and valued friend. Thank you so much for standing with Ken at his moment of most need, easing his pain and suffering, and all the way to his final journey. Rest assured, we would always love you, and you would have our unending love and support. Other members of the family and friends, I would like to say my condolences, and especially to the people of Kibera. We share your loss. I came to praise Ken, for there is so much about Ken to honor and praise. I first met Ken when he was beginning his political journey and was elected as a member for Kibra. We quickly developed a friendship based on our similar backgrounds and experiences. We shared common values and a common political views. He was someone I could robustly engage on all burning political issues affecting our city and how best we could serve our constituencies. Ken had come with energy and vibe as a member of parliament. One thing was different about him. He had not come to parliament to serve his personal interests. He was there to serve the people of Kibra, and he was tireless and unswerving in his support for his constituency. He had special leadership abilities and charismatic personalities, and it was very clear that he was a rising political star. Above all, he was also a person of integrity, upright person of principles. He was a good man of parliament. And I think we worked on many issues as a parliamentarians. He served on many committees. He was an exemplary parliamentarian who was always keen to bring bills. I don't think there is any parliamentarian who has passed as many private bills as he has passed. And he made significant contribution to parliament through the motions, the questions he brought, and the committees that he worked on and served. Ken strongly believed that another Kenya was possible, a different Kenya free from the want of hunger, disease, and illiteracy. He dreamed of a beautiful Kenya anchored on the principles of democracy, a multiracial, multi-ethnic, tolerant nation, more fair, more equal, and more just, and prosperous and at peace with itself. In the end, in 2016, Ken was taken in when we were together in Mombasa. He was able to see a doctor, and he was told that he was suffering from gastrointestinal infection and put on antibiotics. During the 2017 elections, Ken told me that he wasn't well. He was misdiagnosed, and it was much later that specialists at Nairobi Hospital found that he was really ailing. But it was then too late, and he was at an advanced stage of this deadly disease that has claimed his life. I was in New York when he had the terrible news, and I had a number of missed calls from him, and when I called him back, he said he was heading to New York, to the United States, and I encouraged him to come and seek specialized treatment at that particular moment. I want to say that cancer is a scourge that has devastated the Kenyan landscape. There are many unknown Kenyans who have succumbed to this particular monster. And I want to appeal to the leadership that is here that we need to take urgent and concrete measures to fight and roll it back. It was really a privilege to be part of Ken's life, although much too short. His was a life well lived. He was a cherished colleague by all of us. Ken will be missed by tens of thousands, but he never will be forgotten by those who are fortunate to know him.
Go well, comrade. Kwaheri. Safari salama.
Asante Mheshimiwa Yusuf ambaye ni mwenyekiti wetu wa wajumbe wote wa Nairobi. Ndaomba wale wamebaki wawili wakue kwa haraka, dakika 2. Nataka kutambua uwepo wa seneta wa Murang'a Kangata, seneta wa Murang'a, Seneta Mwaura nominated yuko hapo, former deputy governor wa Nairobi Jonathan Mweke. So kuna leadership pia ya county ya Nairobi ODM, wasimama wa Wave, Mama County Catherine, Secretary Senator Kwamboka, Richard Sumra organizing secretary na wale wengine. Hiyo ni leadership ya county. So nitaomba wale nitawaita wakwe kwa haraka dakika moja moja na wakuje hapa. Mheshimiwa Eve Obara, Mheshimiwa Mishi Mboko na Mheshimiwa Senator Kajwang' wa Homa Bay. Dakika moja moja, muje kwa haraka vile nimewaita.
Thank you very much, MC. God is good and all the time. Thank you very much. As you have been told, my name is Eve Obara, and I'm the Member of Parliament for Kabondo Kasipul. To the family of Ken, led by Monica, Mama, the boys, and the only sister, our party leader and High Representative for Africa Infrastructure, Mama Ida Odinga, co-principals Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, and Wetangula, the governor of Mombasa, of Nairobi, all protocols observed. I'm here to pass my condolences on behalf of the people of Kabondo Kasipul, where Ken's mother comes from. And Ken's family is from Kasewe, incidentally, the same location that I too come from. I have known Ken for a long time, and I knew him long before he became the MP, or I became the MP for Kabondo Kasipul. Ken was working on a mentorship program that I too was working on with a partner from the US, and we got to know each other very well, the Lit Club Corporation. I think you know the Lit Club Corporation. In cooperation where Ken was supported and I too was supported for the mentorship program. Ladies and gentlemen, we know Ken as a very, very gentle soul, a committed and selfless leader. Many of us who are new in Parliament did not see Ken in Parliament for the last 2 years. And because we were so many, we assumed that Ken was somewhere. But unfortunately, we got to learn that for all this time, Ken was not feeling well. But the funny thing is that each time we met him, the few times he appeared in the corridors of Parliament, Ken was full of life, full of presence, and would be smiling. And none of us knew that Ken was sick until one day he posted something on Facebook, and all of us were in shock that Ken actually was not well. But the rest, as we have been told, that here lies a great man. I know that I'm standing here because I am his MP from the village. And I know that Ken is being taken home this Saturday. I want to allay any possible fear that anything will go wrong, because nothing will go wrong for this great man. Please rest assured that all measures have been taken.
Security has been reinforced, but above all, the Kabondo Kasipul people are very, very peaceful people. I am being, I know that time is up. Thank you all for showing all the love. Monica and Mama, I want to appreciate you and the brother Imran and the rest of the brothers for the support that you have given your brother, and Monica for the love and support that you have given your husband. And we are all very proud of Mama and you. Thank you all very much. May Ken's soul rest in eternal peace. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Eve kwa contribution. Naomba Mheshimiwa Mishi kaa kidogo na mimi. Nimeombwa gavana wa Nairobi ameitwa mahali kwa EACC, amekuwa summon na tunataka tumpe dakika 3 akuje aseme mambo yake. Karibu gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Karibu sana.
Asante sana Chairman. Mheshimiwa former Prime Minister Raila Amolo Odinga, mama yetu mpendwa Ida Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula, familia, widow wetu Monica, wabunge, wananchi watukufu, hamujambo? Hamujambo tena. Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kama vile chairman amesema hapa, mimi natakana kule kwa EACC kwenda kujibu mashtaka ya ile uchunguzi ambaye wananifanyia. Kwa hivyo mimi leo sitaki kuleta hapa siasa. Mheshimiwa Raila, tunakusupport, tuna support handshake na tuna support President Uhuru Kenyatta, na mimi na support wa Kenya kwa vita dhidi ya ufisadi. Na nimesema kama nitapatikana na kesi ya kujibu in the spirit of the handshake, mimi nitakaa kando kwanza, kesi iendelee. Lazima tu support fight against corruption. Mimi kwa niaba ya wananchi wa Nairobi City County, wengi wao wale wamekaa hapa, bado mimi ni gavana ya baba hapa na wabunge wote, mimi naomba Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni aiweke roho ya ndugu yetu marehemu Ken Okoth, mbunge wa Kibra ambaye amelala hapa mbele yetu, mahali pema peponi. Kwa familia mamake Ken Okoth, ndugu zake, to you Monica, tunaweka mbele ya Mungu, tunaombea Mungu awapatie nguvu, awapatie hope kwa hii wakati mgumu, and we shall be praying for you. Yale mengine ningependa kusema, Ken alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Mimi nakumbuka alikuwa anakuja kwa ofisi yangu nikiwa senator, na mimi nakumbuka pia siku moja tulifanya medical camp hapa Kibra constituency, courtesy of Ken. Alikuwa ni mtu mchangamfu, alikuwa ni mtu anajali urafiki. Kwa hivyo hili ni pigo kubwa sote, si wabunge peke yake wala wananchi wa Kibra peke yao. Tutamiss Ken sote, na vile chairman ameongea, huu si wakati wa siasa. Huu ni wakati ya kuomboleza ndugu yetu ambaye amelala hapa chini. Na Ken amelala hapa chini sababu ya kansa imemchukua. Bob Collymore kansa ilimbeba. Governor Laboso ni kansa imemchukua. Hii ni ishara kubwa ya kusema kansa ni adui mkubwa sana kwa hili taifa la Kenya. Na tusiongee kansa kwa viongozi peke yake, kwa sababu kama Ken alikuwa na cover ya bunge zaidi ya milioni 10 na bado bili ingepita hapo kadi yake, wabunge viongozi tuko na umoja, Bado tungechanga pesa ya kutibu Ken. Pia vile vile Laboso. Magavana pia wako na cover. Bado vile vile Bob Collymore. Safaricom ndio the richest corporate today in Kenya. Wako na mabilioni walikuwa nayo ya kutibu Bob Collymore. Kama hawa wako na uwezo na kansa imewabeba, je, wale maskini wa huko chini Kibera? Je, wale wamama wa slum za Nairobi na Kenya mzima kwa jumla? Kwa hivyo changamoto yangu sisi viongozi, tushikane mikono kwa pamoja, tuhakikishe tunakuja na suluhisho mwafaka, tukuja na permanent solution ya kupigana na hii shetani inaitwa kansa, ambaye ni hatari kushinda ukimwi. Mimi ningependa kusensitize watu wa Nairobi wale hawaelewi. Tumejikaza Nairobi City County, tuko na mashini za kuscreen cancer kwa hospitali zetu za county zile kubwa kubwa. Tuna screen cervical cancer, tuna screen breast cancer, tuna screen cancer ya damu na kansa zingine zile zote. Kwa mfano, mwaka wa 2018 tulikuwa na cases za cancer zile tuliscreen 165. Katika hawa wamama 165, wanne walipatikana na kansa bila wao kujua. Hii kansa tuliipata mapema, na tulipopata mapema mikakati ikawekwa, hawa mama wanaendelea na matibabu. Hii mwaka 2019 tumepata cases ambazo tuna screen zaidi ya 300. Kwa hivyo vile kansa ni hatari, sisi kama serikali baada ya kumzika ndugu yetu tutahakikisha wale hawana uwezo kwa vijiji tofauti tofauti, tutapeana free transport ya watu kupelekwa kwa hospitali za county na za serikali kufanyiwa screening. Na wamama, tafadhalini msiogope. Unaweza kuwa na kansa bila wewe kujua. Hii kansa ni adui, usikubali utembee nayo bila wewe kujua. Kwa hivyo Nairobi City County Government from Monday we shall be offering free transport from various areas to our county hospitals for screening. Ndio tujue hii mambo na mapema. Ya mwisho, huyu ndugu yetu amelala hapa, alikuwa na mswada wa maana sana. Watu wanaogopa kuongea vitu controversial, mimi nitaongea. Huyu ndugu yetu alitaka kulegalize marijuana ama bangi, na tunasikia bangi iko na dawa ya kansa. Mheshimiwa Babu Owino na wale wabunge vijana wako hapa, kina KJ, kina Jaguar, msiwache hiyo kazi nzuri ya Mheshimiwa Ken Okoth ishie hapo. Endeleeni na hiyo mswada, bangi ikuwa legalized. Na mnaona pia rais anaenda Jamaica, na ikipitishwa tutahakikisha ile bangi safi inakuja kutoka Jamaica kama ndio italeta dawa ya kansa. Ya mwisho ningependa kusema hivi, Baba, tunakupongeza, tunakushukuru. Na Ken alikuwa ni supporter ya handshake. Mimi nasema kama governor wa Nairobi, handshake imeleta stability ya nchi. Handshake imeleta amani. Handshake imerestore the international confidence ya nchi ambayo ilikuwa imepotea. Handshake imeleta maendeleo. Wale viongozi wote wako hapa Tangatanga, kieleweke, sijui nani. Ukipiga handshake unapiga maendeleo. Ukipiga handshake unapiga umoja wa Kenya. Ukipiga handshake sababu rais ana support handshake, unapiga Rais Uhuru Muigai Kenyatta na unapiga baba. Tuache tofauti zetu za kisiasa, tu support handshake, amani, uchumi wa Kenya uendelee. 2022 tunajua pale kura pale ziko, vichochoro zote tunajua.
Kwa hivyo saa hizi tuache siasa mbaya. Siasa mbaya, maisha mbaya. Na mimi naongea kwa niaba ya heshima yetu kama wana Nairobi kwa marehemu aliyelala hapa chini. Hii ya mwisho ni kali sana. Na najua wengi watakasirika. Lakini kwa sababu mimi ni governor wa Nairobi na nilimuelewa Ken, wacheni niiongee. Na mimi naheshimu mama sana. Mama ako na huzuni. Sitaki mama akuwe na huzuni zaidi. Na hatufurahii ile mambo tunaona kwa magazeti na social media. Sisi tunasikia Ken alikuwa na mtoto. Na mimi naomba hakuna kitu yote sisi tunaitisha kwa familia wala kwa bunge. Sisi tuko na uwezo wa kusomesha mtoto wa Ken mpaka amalize kusoma. Kitu sisi tunaomba, kama hiyo mambo ni ya ukweli, na mimi kama governor najua ni ya ukweli. Kwa sababu 2013, mwaka wa 2013, Ken aliponialika kufanya medical camp pale Kibra. Hiyo ilikuwa ni medical camp ya Sonko Rescue Team. Kulikuwa na manurses warembo wa Sonko Rescue Team. Na kwa sababu Ken alikuwa rafiki yangu, nitakuwa nimemkosea. Mahali ataenda kulala atanichukia, na mimi nilijua ukweli. Ken alipenda Sonko Rescue Team nurse ambaye anaitwa Anita. Mimi ni shahidi. Na walikuwa wanaenda out pamoja. Na mara ya mwisho Ken akiwa Ufaransa hospitalini. And I respect Monica a lot. She's a widow. We have to sympathize with her during this difficult moment. But let me talk the truth. Ken amewacha mtoto pia anaitwa Okoth. Na mimi nakumbuka kwa hii siasa ya 2017 Ken aliniambia, "Governor, wewe ni rafiki yangu, nominate bibi yangu mdogo Ann Thumbi kwa bunge la county la Nairobi." Mimi sababu naheshimu Ken na urafiki yangu ni ya ukweli, nilinominate Ann Thumbi kama MCA wa Nairobi County sababu ya heshima ya huyu Ken amelala hapa. Ken mahali analala hana raha, mtoto wake anateseka kabla azikwe. Kwa hivyo mimi naomba recognition kwa niaba ya mtoto ya Ken Okoth. Leo MCA Anita alikuwa ameenda mahakama kusimamisha mazishi, mimi nikakataa, nikamwambia mtoto nitamtambua, mwenye kutaka atake, mwenye kukataa akatae. Kwa hivyo na isitoshe mtoto